Kondo tembee pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Asante harambee. Sasa niko na viongozi wetu hapa. Hii Murang'a nataka niseme asante. Katika kura mlipiga kuna kura moja ya maana. Saidia Wakalenjin na ni sawa kwa sababu ni Wakenya. Wasipigwe na mabadia. Lakini ukisaidia Wakale, kwa nini hujasaidia Wameru? Unajua vile aliniambia? Wacha kwanza nisaidie watu ya rais ndiye alinipea kazi. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Sasa pale Meru, Wameru wanauawa kama kuku na mabadia. Na huyu Soprano kazi yake ni kuzunguka na maharagwe na pesa kwa gunia akifuata William Ruto na kumuibia na kusema vile ako mtu ya maana, na Wameru wanauawa na yeye amekaa. Alafu nasema ati yeye ni fire. Sasa Wameru wanauawa, yeye anasema ni fire. Ati anasema ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Hiyo mtu ni bure si bure? Ni bure si bure? Aende asiende? Aende asiende? Andu a Kiharu ndoka kumwira atiriri, mundu wetagwo Gathongo nĩ ngũmũtindĩka. Ndĩmũtindĩkĩte ararĩ na tambia ĩnyitĩtwo nĩ mũtego. Ndĩmũtindĩke. Ndĩmũtindĩke. No na inyuĩ andũ aitũ rĩ, ndanyita rwathatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana mũrauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Harambee! Andũ a nyũmba itũ tuonire thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, tũkĩingĩra wheelbarrow ya mũndũ ũngĩ, twakinya rũĩ agĩtwĩra tume. Rĩu tũtigathiĩ ũhiki na ngari ya mũndũ rĩngĩ. Nĩ tũrathondekire ngari itũ, ngari ya rũrĩrĩ, kĩama gitũ, ngo itũ, mwĩgito witũ, mwĩhoko witũ, kĩama kĩa DC, tondũ twathura andũ othe na DCP gũtirĩ hĩndĩ tũkona thĩna. Nĩguo wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Nikimaliza, wacha niongelee madugu yetu Wajaluo. Nyinyi Wajaluo ni watu wazuri sana. Nyinyi mumesoma sana, mumekula samaki, akili yenu iko juu zaidi, na nyinyi mko na maprofesa na madaktari. Lakini mimi ni rafiki yenu, nataka nimwambie nyinyi, huyu Kasongo ana shida huko kwenu vile alikuwa na shida hapa. Alikuja hapa akatudanganya na Biblia, alikuwa anaiba nyimbo zetu, alikuwa hata anaongea Kikuyu, akatuweka kwa box, tukampatia kula milioni 4, akatupiga teke. Nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo akimalizana na nyinyi mtakuja kuniambia. Juzi ameiba hoteli ya Raphael Tuju, Mjaluo kutoka huko Siaya. Leo jana usiku Raphael Tuju ametekwa nyara, wanataka kumuua. Sasa niulize nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo ameumiza watu ya mlima, mkiona sisi tumempatia kula milioni 4, nyinyi mtu kwa kula 1.5, mkipatia ya kura atakuja kuumiza nyinyi. Amemaliza ODM, amemaliza biashara yenu, na nyinyi mnacheza na yeye. Sisi naibia nyinyi siri tu. What you do with the information is up to you. Sisi tumemwambia Kasongo tunamjua, si ndio? Harambee! Mimi nimekuja na my cousin, si ndio? Huyu Kasongo alikuwa ananitisha, anafikiri mimi sina watu wetu. Hata mimi niko na cousin. Wewe Kasongo, nimetembea na my cousin, utadu, utadu, utadu. Si nimefanya mzuri kuja na kuzo. Huyu Kalonzo Musyoka ni rafiki wa Mlima Kenya, si ndio? Si ni rafiki wetu? Siku Mwai Kibaki alikuwa na shida 2007, Ruto alikuwa amepanga 41 versus 1. Kibaki akapata matatizo, akakosa wabunge ya kuendesha serikali. Huyu Kalonzo Musyoka aliungana na Mwai Kibaki, akakuwa vice president wa Mwai Kibaki kwa miaka 5, wakafanya kazi ambayo inaonekana. Kwa hivyo mimi nikiwa na Kalonzo siogopi, kwa sababu tunamjua. Siku mimi nimepelekwa Senate kuaibishwa na watu ya mlima kuaibishwa, tukakuwa uchi.
Kalonzo na watu yake wamechukua blanketi wakafunika uchi yetu. Ni rafiki si rafiki? Ni kuzo si kuzo? Makasi ni wapendane wasipendane? Makasi ni wakae pamoja wasikae pamoja? Makasi ni watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nataka tumkaribishe na salamu ya hi cousin, hi cousin, hi kuzo, cousin hi, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
We Musa, wacha yule rafiki aje anisalimie, kuja. Kuja. Ngoja, mimi sitaongea mpaka anisalimie. Thank you. Thank you. Haya ba, haya. We. Haya. Haiti hapa panaitwaje? Hapa ni Kahatia. Kahatia hoye. Nikisema Wiper, munipatie komboa Kenya. Huu ni wakati wa Wakenya wakomboe nchi yao. Na nyinyi watu wa Kahatia mko tayari? Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Hebu weka mkono wale wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao. Harambee! One time. Harambee! Yaani nyinyi tangu nizaliwe sijawahi kufika Kahatia. Simunipigie makofi, nimeweka rekodi yangu. Na mimi nitawakaribisha mkuje huko kwa Makuso. Tena wewe Makuso wenu pia ni wadhoni. Si ni wadhoni wenu? Si ni Makuso wenu? Ninawaletea salamu nyingi nyingi sana. Mimi niliwahi kufanya kazi na Mzee Mwai Kibaki. Akatupatia katiba mpya, katiba ambayo inatupatia uwezo wa kukutana kama vile tulivyo hapa leo, bila uoga, bila chuki, na Wakenya wamekataa kuuziwa uongo.
Wewe sijaona hiyo drone, mwambie wachukue picha kwa watu wameshikana.
Nyinyi watu wa Kahatia, babu zenu walikomboa nchi yao na damu yao, ni kweli si kweli? Nyinyi mtakubali Kasongo peke yake awanyanyase? Vile ndugu Riggy G amesema, sisi hatuogopi. Sasa kuna seneta moja akiongea ni kama Ruto ameongea, anaitwa kijana mdogo, anaitwa Aaron Cheruiyot. Nilikuwa naye kwa mazungumzo ya NADCO na niliona kama ni kijana mwenye busara kiasi, lakini juzi jana akasema
Kura ya maana ya kiongozi ako na msimamo ya kusimama na jamii na kusimama na watu yake.
madhubutu. Hebu mkono sema wadhubutu, wadhubutu, wadhubutu. Kwa hivyo tumekuja ili tuambie vijana wetu Gen Z na wale wazazi wao ambao.